للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi taala tumekutana tena katika kipindi chetu, kipindi ambacho kipo hewani sasa hivi ni Albayinat. Ni kipindi ambacho kinaangazia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tafsiri zake pamoja na sheria. Na biidhnillahi taala kipindi hichi kimesheheni idadi ya mashekhe, nikiwa katika wale ambao ni wamebobea kwenye sheria, shekhe wangu mlezi Sheikh Ali bin Zubair hafadhahullah, pamoja na ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Ali Nasor, ambaye Mwenyezi Mungu naye ayahfadhahu wa yamudda lahu fi umri. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tupo katika mwendelezo wa Suratul Maida na tukiwa katika aya ya 77 ambayo ndio tutaondokea leo biidhnillahi taala. Kabla ya kuweza kuziangazia hizi aya, naomba niwakaribishe wageni wangu ambao tuko katika studio pamoja. Sheikh Ali, naomba msalimie mtangazaji mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa barakatuh. Naam Sheikh Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi taala tukiwa tunaanza katika aya 77 ambayo inaelezea bado ni mwendelezo wa Ahlul Kitab. Pamoja ukiziangalia hizi aya zinazofuata huku zinakwenda kuwataja manasara kama ilivyokuwa imepita katika baadhi ya aya. Na leo naomba biidhnillahi taala katika ufunguzi wetu wa tafsiri ya Sheikh Ali Nasor utufanyie itlali ya juu, alafu inshallah biidhnillahi taala tuiweke kwenye meza tuanze kuangalia ahkamu na sheria ambazo zimebebwa na hizi aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Tafadhali Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra alhaqqi wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qablu wa adallu kathiran wa dhallu an sawa'i sabil. Sema e Muhammad, waambie ahlu kitab, watu wa vitabu ambao ni Mayahudi na Manasara, la taghlu fi dinikum, msivuke mipaka katika dini yenu, mukaacha kile ambacho ni cha haki mukafata ile ambayo ni batil. La taghlu fi dinikum ghaira alhaq wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu, wala msifate matashi mapenzi ya watu ambao waliopotea, min qablu, kabla yenu, wa adallu kathiran, na wakawapoteza watu wengi, wadallu an sawai sabil, na wakapotea kufata njia iliyo ya sawa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale ambao ni makafiri, wale ambao wamekufuru, min bani Israil, miongoni mwa wana wa Israeli, Ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kupitia ulimi wa Daud katika yale ambayo alikuwa anayasoma katika Zabur, wa Isa ibn Maryam, na kupitia ulimi wa Isa ibn Maryam kupitia Injil. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hilo limepatikana kwa sababu ya kuwa wao walikuwa wanafanya maasi na walikuwa wakifanya uadui na kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun, walikuwa hawakatazani maovu ambayo walikuwa wakiyafanya, ubaya ulioje wa kile ambacho walikuwa wakikifanya.
Naam.
Naam, tara kathiran minhum.
Afwa, naomba hii aya tara kathira minhum, abu tumfanyie Sheikh Ali Zubeir angalau tufasirie aya moja hii, alafu tuanze kufanya itlali aya tatu hizi biidhnillahi taala. Tara kathira minhum yatawallawna alladhina kafaru.
Naam.
Naam,
Tara kathira minhum yatawallawna alladhina kafaru, utawaona wengi miongoni mwao wanawapa utawala, yani wanawapenda na kuwapa ujuu na uongozi wale ambao waliokufuru, yani na ambao si sahihi. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, uovu kabisa yale yaliyotangulizwa nafsi zao. Ansakhita Allahu alaihim, wamewachukia Allah watu hao. Wa fil adhabi hum khalidun, na kwenye adhabu wao wataketi milele. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabii, lau wangekuwa wanamwamini Allah subhanahu na mtume na nabii. Hapa kama vile tulivyosema kwamba mara nyingi anatajwa kwa cheo kuliko kutajwa jina lake.
kwa jina
Anayekusudiwa ni nabii wetu sisi, kwamba wao pia ni wajibu wao kumwamini.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni ummatu dawa ambao umepotea, kwa hiyo tuwafanyie dawa waamini. Wama unzila ilaihi, na yale yaliyoteremshwa kwake yeye. Kama wangekuwa wana imani hiyo, matakhadhuhum awliyaa, wasingewafanya wale makafiri kwamba ni wapenzi. Walakinna kathiran minhum fasiqun, lakini wengi miongoni mwao ni mafasiq.
Naam.
Ay kharaju an taa, ani taa, waliotoka kwenye taa ndio fasiq.
Naam. Je, Sheikh, baada ya kupata tafsiri ya aya 3, 4, 5 hizi, kuanzia katika aya ya 78, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil. Mimi nataka nifanye wakfa mdogo katika hii aya kwamba wamelaniwa wale ambao wamekufuru min bani Israil. Pamoja wakati mwingine mtu anaweza akajiona kwamba mimi ni katika sulala ya anbiya au katika kizazi cha mja mwema ambaye ni mzee Yaqub alayhi salatu wassalam. Hichi kizazi hata kama itakuwa wametokana na mja mwema, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo wameyafanya sio mazuri, basi hauwezi kunufaika na usuli ambayo inaonekana ni waja wema wakati wewe umekaa vibaya. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, na sio ala lisani Muhammad, la, katajwa mitume waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hata mkionekana kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu aba anawachukia nyinyi, anapenda wakhalifu nyinyi, si kwamba mtume kaanza yeye, la, kuna mitume waliopita kabla yenu mpaka wao wakawalani hasa ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Na aya ikaweka wazi kwa nini wamelaniwa, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kwa hiyo inaonekana pia hapa nilikuwa ni kuondosha hata ile Fikra kwamba huyu bwana mtume huyu hatupendi, mtume huyu ana uadui na sisi, kumbe ni silsila ya mitume walikuwa wakiwatazama vibaya hichi kizazi baada ya kuacha muongozo wa haki na kufuata yale mambo ambayo wanayoyafanya. Mojawapo aya zikaanza kuelezea kwamba kanu la yatanahauna an munkarin faalu, ilikuwa hakuna kule kukatazana katika munkari ambao wanaoufanya. Japo katika sura ambayo imetajwa mbalimbali katika maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu anamkataza jambo leo, kesho, baada ya hapo anakuwa rafiki yake, anakaa naye, mara ashafikisha mara ya kwanza, mara ya pili, basi yatosha, acheza, akaa naye, wakazungumza, wakafanya urafiki. Hii pia ikaonekana kwamba ilikuwa hawakatazani. Hata katika zama zetu hizi inawezekana kwamba mtu unaye hujamfikishia hata siku moja. Hawa ilikuwa iliyozungumzwa hapa ilikuwa wanakatazana angalau basi siku moja, siku ya pili, alafu mtu anakaa naye anaona kwamba ishafikisha ujumbe basi. Lakini aya pia zikasema kwamba kanu la yatanahauna an munkarin faalu, na mwisho labisa ma kanu yafalun, ni uchafu ulioje yale ambayo ilikuwa au mabaya yalioje yale ambayo walikuwa wanayofanya. Takriban nimeipenda sana hii aya, pamoja aya zote tunazosoma leo zina uzito mkubwa, lakini isije ikaleta picha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio chanzo wa kuwachukia Mayahudi. Kumbe kuna idadi ya mitume waliwalani, naona, kwa yale ambayo walikuwa wanaoyafanya. Mojawapo ilikuwa ni kufanya munkar, alafu mtu akanyamaza kumwangalia mwenzake afanye anavyotaka bila ya kuweza kumkataza. Na baada ya hapo aya zikaenda vile tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, na wanasema kwamba baadhi ya ulama wa tafsiri kama vile wasema hii ni tara ya basaria, yani kuwaona hasa, utawaona hasa kwa macho yako kwamba hawa watu, na wanasema kwamba ni basaria sababu mara nyingi sana ruya ya basar ndio katika manafidhi kubwa ambazo zampa mtu kanaa,
Na ilmu
naam, kwamba ili jambo umeliona kwa macho hasa, naona.
inaruka inakwenda.
Hata katika manafidhi ya ilmi pia, yani ruya ya basaria ina uzito mkubwa sana. Kwa hiyo tara kathira minhum yatawallawna alladhina kafaru, kujisogeza, kujiweka karibu, wafanya ni vipenzi, wapa nafasi za juu.
Raaituhu biainai rasi
Naam. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alayhim, yani haya wanayofanya ni mabaya yaliyoje ambayo itakuwa ni sababu ya kuchuma chuki za Mwenyezi Mungu. Wa fil adhabi hum khalidun. Hizi aya ukiziangalia istilali yake zimekuja zina aliji baadhi ya kadhaya nzito sana katika jamii, kama zikiachwa inaonekana athari yake itakuwa ni kubwa sana.
Ni kweli, unajua hizi aya ilipoanza na neno laana imeashiria kwamba kuna jambo zito sana.
kabla laana, lakini kuna ghulu kwanza, la taghalu.
Niliinuka sababu niliona kama tuliigusa sana yani.
Tuliigusa nyuma, tulizungumza. Sasa ilipoanza na laana
Basi hapo Sheikh Ali, ngoja tuende mapumziko mafupi alafu tukirudi tutakuja kwa nini.
na
Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillah taala tuko na mapumziko mafupi kisha tutarudi inshallah taala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu mtazamaji, kama ulikuwa unafungua TV yako mara ya mwanzo, kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni Albayinat, na tulikuwa na mapumziko mafupi na sasa tumerudi. Tulikuwa tuna nakishi kuanzia kuzifasiri aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia kwenye aya 77 na tulikwenda mpaka katika aya ya 80 takriban, ambayo inawezekana tulikuwa tunatoa dhau, tunatoa mwangaza ambao inawezekana utaangazia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutoa picha nzuri. Na ilikuwa mzungumzaji wetu ni Sheikh Ali Nasr kabla ya kwenda mapumziko. Naam Sheikh wangu.
Naam. Bismillah. Tulikuwa tumezungumzia kwamba aya zimeanza hapa na lu'ina.
Naam.
Na laana maana yake ni kuwekwa mbali na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na kwa kweli hakuna mtu ambaye anaweza akakaa akaishi bila ya rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Za Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Kwa hiyo ni adhabu kubwa. Lakini kwa nini haya yote? Kwa sababu ya kufanya jambo zito, jambo kubwa sana. Na hili jambo lenyewe ni si tu kuwepo kwa maovu katika jamii, bali kuyanyamazia maovu, kutoyasema. Na hili ni jambo zito sana ambalo linaashiria kwamba kuna haja kubwa ya kuzirejea nafsi zetu katika kuangalia maovu, kwa nini yanaenea katika jamii. Moja ya sababu kubwa ni kuyanyamazia, na ndio maana zimekuja hadithi nyingi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, licha ya kuwa imezungumzia hili kanu la yatanahuna an munkari, ile sura uliyoelezea kwamba ilikuwa mmoja wao anamwamrisha, anamuona mwenzake kwenye maovu, anamkataza siku ya kwanza, na siku ya pili anamuona vile vile katika ovu lile lile, lakini mwisho wa siku anamfanyia mujamala, anaishi naye, wala haoni tabu, yale anayoyafanya ni mambo ya kawaida. Sasa makatazo au makemeo ya kunyamazia ovu ni makubwa sana, ikiwa hapa imeambatana na laana, lakini katika hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba watu watakapoona ovu wakalinyamazia, inna nasa idha ra'au dhaliman falam ya'khudhu ala yadayhi au shaka yaumahumullahu bi'iqabin min indihi, kwamba watu watakapomuona mtu muovu anafanya uovu halafu hawakumzuia, hawakufanya jambo ambalo litamfanya aache ule uovu, watu hao wapo katika mashaka makubwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawazagazia, atawaenezea adhabu kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Min indi.
Na hili lazima liwe katika fikra zetu kwamba haya maovu ambayo yapo katika jamii hii leo ambayo ni mengi, ni wajibu wetu sisi, si tu wanazuoni au mashehe, bali kila mmoja kufanya kila lile ambalo lipo ndani ya uwezo wake kuzuia maovu yasiendelee katika jamii, kwa sababu ni hatari sana, yanasababisha matatizo mengi. Hii leo yale ambayo tunayaona katika mabalaa na matatizo mengi, sababu yake kubwa ni maovu ambayo yametokea katika jamii.
Mashallah, mashallah. Naam Sheikh Ali, naona itlali Mtoto Ibn Kathir hapa alipokuja kusherehesha hizi aya kaleta hadithi nyingi sana, nyingi sana ambayo inaonekana
Kabisa kabisa.
Latanhauna lataamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Naam. Bali Sheikh, katika baadhi ya hadithi ambayo inaonekana ni ajabu sana, hadithi ya wale ambao walikuwa ndani ya jahazi. Wengine wakapata juu na wengine wakawa huko chini.
Juu.
Istahamu ala safina.
Asafina, naam. Kwa waliokuwa chini wakichukua maji na kuja zao juu. Wajuu wasema mwatukera, mwatumwagia maji, tumepumzika. Wa chini wakajihisi kama vile tuwakera ndugu zetu. Lau kharaqna fi nasibina kharqa alla nu'dhi man fawqana, tupasue tu hapa hapa si kwetu. Kwa leo riwaya zilizokuja nyingi yani zinaelezea kile kisa, kila hadithi ajua yukmilu ba'dha wa ba'dha riwayati hizi. Watu wa juu wakasikia chini kwa pibwa huko kuna vunjo. Pap kap kap. Kuna sema waacheni watajua wenyewe huko ni kwao. Kusema nenda kawaangalie, nenda waangalie, sema tuwaona tuwaudhi, tukaona tutoboe sehemu yetu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau tarakuhum wa ma aradu halaku halaku jamia, wakisema wawaache wataangamia wote, na wakisema wawazuie basi wataokoka wao na wataokoka wote. Nidhamu ya jahazi Kitoboa tundu ndogo basi ni kaburi la wote. Kwa leo tunapoona munkari tukauacha, huo ni mfano kama vile tuko ndani ya jahazi. Atakayefanya uchafu mmoja tu akapasua ubao, tutakufa wote.
Sawa.
Naam Sheikh.
Pia nataka kusema kwamba hii al-amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar ikiwa haipo kwenye jamii ni sababu ya maangamivu, sio laana tu. Hata kwa sababu aya zinasema wama kana rabbuka muhlikal qura wa ahluha muslihun, hakusema salihun.
Muslihun.
Yani hawezi kuangamiza jamaa hali ya kuwa watu wanafanya islah. Kwa hiyo ina maana da'wa lilislah ni dawa muhimu sana. Na hapa wallahu aalam tunastantiji kwamba ilmu haitoshi kuwa una ilmu. Kuna watu wanakaa kwamba mimi ni profesa, mimi ni kadha, lakini ajue kwamba kama ile, kwa sababu sadaka ya ilmu ni nashru na kuieneza ilmu ni moja, ni kwamba ndio waamrisha mema wakataza
Mao
Maarufu.
maovu.
Sahihi. Sahihi.
Ikibaki na wewe kama hakiba tu kuonekana ni profesa, waingia kwenye mipango mipango tu, huwaelezi kitu, ina maana ikija balaa kama walivyosema idha nazala albalaa ya ummu saliha wataliha.
watali.
Sasa na ndio ulimwengu tunaoishi nao leo. Unamkombatia mtu ambaye ni muovu, si mkweli, lakini husemi kitu, lakini yule anayekataza maovu wamdharau. Na hawa Mayahudi hawa utakuta wamepewa laana na ghadhabu kwa sababu hawakuambiwa kwamba wana ghuluu, yani wana tabia ya tanqis, manake tafrit, manake ni kumpunguza mtu heshima yake. Wanawadharau mitume, wanadharau wanachuoni. Ndio maana pale wakiamrishwa kwamba fanyeni hawasikii, wanaendelea tu kawaida. Sasa wakapata laana na ghadhabu. Sasa sio hii na sisi nasi kama alivyosema Sheikh kwamba haya mambo kuenea ni kwamba watu ilikuwa ambao wana mamlaka ya kukemea majambo wamenyamaza kimya.
Kweli.
Na sasa hivi imebadilika. Sasa ukionekana wewe ni mtu unayependa kuamrisha mema na kutazama maovu, basi waambao yule mtu noma, yule nuksi, asije katika jamii. Yani hana wa'tasimu bihablillahi jamia, wakati al-isma itisam bihablillahi jamia ni tamassuk bikitabillahi wa sunnati rasul, na sio tamasuki tu kuieneza.
Jamia, naam, sahihi, sahihi. Sahihi.
Na ukitazama surat al-Asr ile inayosema kwamba wal asri, nini sababu ya hasara?
Tawasaw bilhaq wa tawasaw bis
Sio amali tu, kuna vitu ambavyo vikikusanyika, hii ndio faida yetu. Wal asr innal insana lafi illa alladhina amanu.
khusr. Waamilu salihat wa tawasaw bilhaq.
Sasa waamilu salihatu, kibaki nao sawa, fanya mema, wewe ni rajulun salih. Lakini watawasau bilhaqi, tawasa bilhaqi maana yake ni kupeleka ile dawa.
Watawasaw amri bilma'ruf, hiyo nahi munkar.
Sasa ndio haya sasa, na sisi nasi Allah atulinde tusiingie katika hayo, tukawa ni watu tumekaa kimya, tumeona jambo hatuwezi kusema, hayatatuacha kama yalivyokuwa hayakuacha wale, na sisi nasi hata, isipokuwa umma wa Mtume Muhammad una neema moja tu, kwamba waweza ukakaa lakini hauletewi ile adhabu ya kuwamaliza hata tastabiha baidhatahum.
Asante. Asante.
Kweli.
Ndio hiyo tu, lakini tumo ndani ya ngome tunaumia. Allah aulinde umma huu na hali hiyo.
Ahsant.
Allahumma amin.
Amin, amin, amin.
Na pia kama ilivyosemwa kwamba watu wasione dini ya mashekhe, maana sasa hivi kazi yao wakikaa mashekhe bwana hawafanyi hivi. Hapana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ahsant.
Naam.
Naam, ni katika aya za mwisho hizi za kuzungumzia kujipendekeza kwa watu ambao ni waovu na kuwafanya ni vipenzi, kuwafanya ni viongozi, kuwatawalisha, likaonekana nalo lina ukubwa sana. Allah aliposema tara kathira minhum Yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alayhim wa fil adhabi hum khalidun.
Yataona
Yani hii nayo ina nafasi yake, sababu katika sehemu ya munkari kuna mambo mengi ambayo tumeyazungumza. Kwanza munkari pia hutakiwi mtu kupeleleza, kufanyaje. Kuna baadhi ya vitu mbalimbali tutakao viangalie, lakini naomba tusiingie kwenye kanuni nyingi sana, sababu munkari nao pia kuna njia za kuuondosha. Naona wakati mwingine mtu pia hajui kama ni munkari, kuna haja kufanya taarifi, kumfundisha mtu kwanza, lakini kwa
au kufanya kinyume cha vile anavyofanya.
ahsant
Husemi wamuona ametawadha vibaya, ni jambo la kawaida. Uenda mbele yake watawala vizuri, watawadha tu, kumbe mimi nilikuwa nakosea ati, au sivyo?
utawadhi upate kumfunza. Ahsant, ahsant. Nafikiri inshallah tutakuja kuendelea inshallah biidhnillah katika aya zitakazofuata, na muda umetukimbia sasa hivi inshallah.
Inshallah khair.
Ndugu yangu mtazamaji, muda ni ukuta. Biidhnillah taala tumefikia tamati ya kipindi chetu. Matarajio yangu biidhnillah taala kumalizika kipindi hichi itakuwa ni fursa ya kukuandalia kipindi kingine inshallah taala. Ilikuwa tukizungumzia masala ambayo yamepelekea baadhi ya nyuma kuangamizwa, mojawapo ni kuacha munkari, kuacha kukatazana maovu na kuamrishana mema. Na ilikuwa wana sura ambayo wanaifanya ambayo inawezekana hata sisi kipindi hichi pia tumeweza kuiwacha, na kumwambia mtu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anakaa naye rafiki yake bila ya kuweza kuchukia. Ala kuli hali, mwisho ya wote umma ikawa ni sababu ya kulaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, wala liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.